Graduation in 2018, 2016, and you call that internship. We are asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission to make sure that we are confirmed as soon as possible.
Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena hapa Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na walimu ambao wamekuwa wameajiriwa kwa intern siku ya leo wameandamana na kutuma ujumbe kwake William Samoei Ruto akimwambia wa kwamba wao hawako tayari tena kurudi kufunza kwa sababu haiwezekani unakuwa intern kuanzia 2017 mpaka sasa bado wewe unafunza kama uko kwa intern, unalipwa shilingi 17,000, ilhali kuna mwalimu wa ECDE ako pale chini ambaye analipwa 30,000. Kwa hivyo wao wamesema ya kwamba hauwezi kuwa uligraduate 2016 ama 2017 na bado unafanya kazi kama intern. Wametuma ujumbe kwake pia waziri wa elimu Ezekiel Machogu pamoja na TSC na kuambia kwamba wao hawatarudi tena kufunza kwa sababu hii ni madharau kubwa sana. Walimu wanaendelea kuajiriwa kila mwaka, wengine wanatoka shule hata mwaka jana na wameshaajiriwa tayari, lakini wao wamekuwa pale na hakuna intern inaweza enda zaidi ya miaka 5. Mimi sijawahi kuona hiyo. Kwa hivyo wao wamesema ya kwamba hawawezi wakarudi kufunza tena. Punda amechoka. William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise ataajiri walimu wengi, ataajiri walimu kila mwaka, ataajiri walimu 20,000, ameongeza walimu. Lakini mbona hawa ambao waligraduate mapema they are not considered? Bado wao wanaendelea kufanya kazi kama intern, wanalipwa pesa kidogo. Kwa hivyo hawa walimu siku ya leo wameandamana wakisema ya kwamba kulingana na yale mazingira ambayo wanafanyia kazi na ile kazi ambayo wanaifanya ni mingi sana, na ule mshahara ni mdogo sana, ule mshahara hautoshelezi mahitaji yao, kwa sababu wao ni walimu wakuu, yani ni walimu ambao masomo yao ni hali ya juu, sio kama hao wengine wa ECD ama hao primary school. Kwa hivyo wao wamesema ya kwamba kama serikali haitawa consider kuwaajiri kwa TSC, wao hawata sign contract ingine kwa intern. Heri hiyo kazi ikae, kwa sababu imekuwa ni kazi ya hasara. Hauwezi lipwa 17,000 na unafunza masomo 14. Na William Samoei Ruto amekuwa tu akiwa promise walimu akiwaambia kwamba tutaongeza walimu, tutaongeza walimu. Lakini kumbe mtazamaji, haikuwa hivyo. Walimu bado wanaumia kule chini. Hawajaongezwa, bado tu wanarenewiwa zile intern zao. Na mtazamaji, nataka nikuwekee vile ambavyo maandamano ilikuwa siku ya leo, walimu wakiandamana wakisema ya kwamba wao wamechoka na hawako tayari kuendelea kufanyia 17,000. Kama TSC haitawa consider kuwaajiri, they will put their tools down mpaka serikali iweze kuwasikiza. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi. Hebu sikia vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo kule jijini Nairobi ambako walimu walikuwa wanaandamana. Ndio shule zimefunguliwa, lakini hawajaona mabadiliko yoyote ambayo yamefanywa na TSC ama serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Hebu jionee mwenyewe mtazamaji wangu.
Disturbed teacher. An intern teacher is a disrespected teacher. An intern teacher is a teacher working in very dilapidated conditions. An intern teacher is a ticking time bomb. These people behind here are going to explode very soon.
Cannot put people in internship, people who have been out since graduation in 2018, 2016, and you call that internship. We are asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission to make sure that we are confirmed as soon as possible. Otherwise, we are not going back to class because we are demoralized. So make sure at the end of business today that you have put plans in place for us to be confirmed.
We can't allow a government where a teacher is being paid peanuts and you expect the results to come. We are killing the generation to come.
Yes.
We are killing our learners and our kids.
Yes.
These people are handling 14 subjects, and the money they are paid towards that kind of handling of those subjects Is not commensurate of the job they are doing.
It's peanuts.
As we are speaking today, this week, we are receiving another more class as a junior in junior school, grade 8. The government has done nothing to employ more teachers to take care of those learners. Where are our parents? I want everybody to rise up. I want the parents to rise up. I want everybody else in this country to rise up and say no, because we are killing the future generation. The amount of money they are paid, we went to Bomet here, Kericho, an ECD teacher is earning 30,000, and a teacher who is employed, a graduate teacher, 17,000. That is disrespectful.
No renewal. No confirmation. No renewal. No confirmation. No renewal. No confirmation. No renewal.
Sasa hapo jua imekuwa imeongeza hivi. Niko poa sana. Poa sana. Niko sawa.
Power! Power! Comrades power! Power! Mughals power! Power! Mughals power! Power! Thank you.
No renewal. Punda! Amechoka! Punda! Amechoka! Punda! Amechoka! No. Yes, must be confirmed. Yes, yes, must confirm.
No renewal.
An intern teacher is a disoriented teacher. An intern teacher is a disturbed teacher. An intern teacher is a disrespected teacher. An intern teacher is a teacher working in very dilapidated conditions. An intern teacher is a ticking time bomb. These people behind here are going to explode very soon.
Cannot put people in internship, people who have been out since graduation in 2018, 2016, and you call that internship. We are asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission to make sure that we are confirmed as soon as possible. Otherwise, we are not going back to class because
Hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo, ambapo hawa walimu ambao ni wa intern wanafanya kama intern pale kwenye serikali walikuwa wameandamana siku ya leo wakimuomba William Samoei Ruto aweze kuwa consider hata wao waweze kuajiriwa na TSC, kwa sababu wamefanya kwa intern kwa zaidi ya miaka 5 kuanzia 2017 2016. Mtazamaji, hiyo ni miaka mingi sana bila kupewa kazi na TSC. Kwa hivyo hawa walimu, na kama umesikia maoni yao vizuri mtazamaji, wanasema ya kwamba wao wanalipwa 17,000, lakini ile kazi ambayo wanaifanya ni kazi mingi sana ukikompea na ile kazi yule mwalimu wa ECDE anafanya pale chini ambaye anapokea mshahara wa 30,000. Kwa hivyo wanasema ya kwamba wao wameweza kudharauliwa sana na yale masomo yao ya chuo kikuu hayatiliwi maanani kwa sababu wale ni graduates, watu ambao wako na degree. Hata wanajiuliza itakuwaje mtu ambaye ako na degree analipwa 17,000. Kwa hivyo hata wao wanashangaa, kwani serikali imewasahau? Serikali ya William Samoei Ruto haitaki kuajiri kwa TSC kwa nini? Kwa hiyo mtazamaji, walimu wao wamesema ya kwamba hawarudi shule mpaka TSC iweze kuwa consider pia na wao wapewe kazi kama wale wengine. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na vile jinsi ambavyo sasa William Samoei Ruto mambo yameanza kumwendea mrama ndani ya serikali yake, kwa sababu walimu na wao ndio hapa wameanza kumpinga. Ukiangalia pale mahakamani kuna kesi mingi ambazo zimewasilishwa pale ili kupinga ile miradi yake ama yale mambo ambayo alikuwa ameyapanga kuyafanya ndani ya serikali yake, kama ile housing project ambayo inapingwa vikali sana pale mahakamani na Wakenya tofauti na viongozi tofauti hapa nchini Kenya. Na pia kuna pia ile ingine ya universal healthcare ambayo anaendelea kusema ya kwamba lazima itaweza kupita, lakini hayo ni mambo ambayo bado hayajaweza kuwa approved na mahakama. Kwa hivyo uongozi wa William Samoei Ruto unaendelea kukumbwa na misukosuko mkubwa. Ukiangalia pia upande mwingine wa upinzani wa muungano wa Azimio la Umoja ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga, wanaendelea kumsukuma William Samoei Ruto ili angalau aweze kuteremsha gharama ya maisha, aweze kuconsider maisha ya mwananchi wa hali ya chini, kwa sababu maisha imekuwa ngumu kinyume na ilivyokuwa wakati William Samoei Ruto alikuwa anaingia kwenye mamlaka.
Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo umeona sasa walimu hata wao wanalilia serikali iweze kuwaokoa kwa sababu wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu. Na pia mtazamaji, na kuomba tena uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi ya kukufahamisha.